Libarikiwe jina lako mchana wa leo, maana wewe ndiwe Mungu uliye mkuu. Tazama sasa, wakati wa kusikia kutoka kwako umewadia, na hivyo basi Bwana, mioyo yetu iko tayari kusikiza, na mimi kama mwanao mtumishi wako niko tayari kama chombo, ukanitumia upendavyo Mfalme, maana wewe ndiye neno na wewe ndiye Mungu wa milele. Asante maana Bwana utajitukuza na utanena mahali hapa, na ni kwa ajili ya Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ambia mwenzako ni wakati wa kulisha neno la Bwana.
Ni wakati wa kulishwa neno la Bwana.
Wana praise microphones zikae kwa mkono, maana napenda kuwatumia sana.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Basi neno la Mungu katika Danieli mlango wa kwanza mstari wa 8 mpaka pale 16. Biblia leo tunakuwa tunazungumzia ya kwamba that the thing will be taken away.
Kile kitu kitaondolewa.
Bwana Yesu na asifiwe sana.
Amen.
Na ukiangalia katika neno la siku ya leo, kulikuweko na watu ambao nitataka nizungumzie watu watatu. Wa kwanza alikuwa mfalme, wafalme wa pili, na hata mwingine alikuwa anaitwa Danieli. Lakini katika neno la leo kutajitokeza na wengine wengi ambao utawasikia. Lakini Yesu wa kwanza nataka ninenee juu ya hawa wafalme wawili. Wa kwanza alikuwa anaitwa nani?
Danieli, nitarudia. Basi katika hao walikuweko baadhi ya wana wa Yuda, Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria.
Aha, nataka pale mstari wa kwanza.
Wa kwanza wasema, katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu
Wa kwanza alikuwa Yoyakimu, mfalme wa Yuda, na mwingine alikuwa Nebukadreza, mfalme wa Babeli.
mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mmoja alikuwa mfalme wa Yuda na mwingine alikuwa mfalme wa Babeli. Na sasa tazama mfalme wa Babeli ambaye alikuwa anaitwa Nebukadreza.
Amen.
Biblia inaniambia ya kwamba tamu yake ilikuwa wakati wa Yoyakimu, wakati ambapo alikuwa mfalme wa Yuda. Na angalia wakati ule Yerusalemu ilikuwa na shida, hata ama Yerusalemu ilikuwa inaendelea na kufifia, ilikuwa mwisho wa kuharibiwa kwake kwa sababu ya wale wafalme.
Oh yes.
Na wakati ule Biblia inaniambia Bwana akamtia huyo Nebukadreza mikononi, akaweka vitu vya hekalu, vyombo vitakatifu vya hekalu mikononi mwake. Biblia inaniambia ya kwamba na akaamua ahame, akaamua aondoke yule mfalme, maana hakuna ufalme ambao unaweza tawala wafalme wawili.
Amen.
Biblia yangu inaniambia na pale kulikuwa prinsa ama mtoto wa mfalme, akaambiwa enda sasa, maana ninataka kutoka mahali hapa, ukanitafutie vijana ambao ni wazuri wa uso na pia miili yao ni nzuri. Biblia inaniambia ya kwamba pale kulikuwa na Danieli, mwingine utapata ni Meshaki, mwingine utapata ni Shadraka, na mwingine utapata ni Abednego. Biblia inaniambia ya kwamba wale watu wakaendewa, lakini badala ya hapo kulikuwa na vijana wengine pia ambao walichaguliwa na wale. Biblia yangu inaniambia na sasa mfalme alipoondoka akawaambia, sasa ninataka watu walishe chakula ili ya kwamba watakaposimama mbele yangu, maana ninataka nitengeneze ufalme wa kwangu, waonekane watu wazuri, waonekane tena wenye afya. Hebu sikia mlango wa mstari wa pili.
Mstari wa pili wasema, Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba vya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari.
Aha. Naye akachukua akujua ya kwamba hapa amewekewa mtego na wale watu sasa anaotaka kwenda na wao ni watu ambao wanajua Mungu wa kweli, ni wale watu ambao wanamwamini Kristo.
Oh yes.
Sasa vitu vya hekalu akavichukua ende navyo mle, he.
Naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari,
Naye akachukua, maana alikuwa na hama, hakutaka akae mahali pale, mpaka nyumba ya Mungu wake.
mpaka nyumba ya Mungu wake, akaviingiza vile vyombo.
Enda pale sasa mstari wa 8 kweli.
Mstari wa 6, nitaanzia mstari wa 8 wasema, lakini Danieli aliazimu moyoni mwake.
Wasemaje? Lakini katika kule, na nataka usikize hii habari nzuri, maana wengine tunaangukia pale, maana hatuko na network ya mbinguni.
Oh yes.
Wakati ambapo tunaambiwa twende, tunaenda tu, chochote tunaambiwa tufanye, tunafanya tu bila kujiuliza, hiki kitu ambacho ninakifanya kinamwasilisha Mungu ama kinamkasirisha Mungu? Hiki kitu ambacho nimeambiwa. Maana Danieli alipofika kule waliokuwa wanaenda, walipofika pale katika nyumba ya mfalme waliangiziwa vyakula. Hey.
Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa
Lakini Danieli akaasimu moyoni mwake
hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme
hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme
wala kwa divai aliyokunywa.
wala kwa divai aliyokunywa.
Basi akamwomba yule mkuu wa towashi ampe ruhusa asijitie unajisi.
Aha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati vijana hawa walitoka katika nchi yao, Biblia inaniambia ya kwamba na walipofika pale walipata ya kwamba wameandaliwa mlo, walipata ya kwamba wameandaliwa chakula, walipata ya kwamba divai iko pale ile tamu.
Oh yes.
Lakini Danieli maana alijua ya kwamba nitakapo kila chakula hiki kitanichanganya, na hivyo ninaweza nikamkosea Mungu wangu, na hivyo ninaweza nikamhuzunisha Bwana wangu. Hivyo basi Danieli akaazimia moyoni mwake ya kwamba sitakula vitu vya mfalme. Kuna watu hapa ambao wamekula vyakula vya mfalme. Kuna watu hapa hata walipoambiwa twende, hata wakaandaliwa sebuleni, wakaandaliwa vyakula vinono, wao walisema nitakula, haijalishi kimetoka kwa mapepo, haijalishi ni cha miungu migeni. Wao wakaazimia moyoni mwao, nitakula chakula hiki, lakini wasijua ya kwamba ndio maana vitina imeingia kwao, ndio maana masabaratiko yameonekana kwao. Lakini Danieli aliniambia ya kwamba alipoenda pale aliazimia moyoni mwake ya kwamba atakula chakula cha mfalme. Naye Bwana amenituma kwako nikwambie, sio kila meza unaandaliwa ni nzuri, sio kila chakula unaandaliwa ni chema.
Hallelujah. Oh yes.
Wengine wana historia, wanasema tangu ni ile mahali fulani maisha yangu imebadilika, imekuwa ni vita.
Oh yes. Oh yes.
Wengine wako hapa wana historia, wanasema tangu nitembelewe na fulani, ana divai yake iliyokuwa nzuri, boma yangu imekuwa ya vita vita.
Hallelujah. Oh yes. Oh yes.
Nimetumwa na Bwana nikwambie, itaondolewa kwako.
Itaondolewa kwako.
Ulichokula cha uganga kitaondolewa kwako, waliokupa kwa ubaya, uliotengenezewa kwa ubaya, Bwana atakiondoa kwako.
Oh yes. Itaondolewa kwako. Oh yes. Hallelujah. Atakiondoa kwako.
Danieli alipofika mahali pale alisema sitakula, sitakula, nimekataa chakula cha uganga, nimekataa chakula cha Nebukadneza katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Amen. Usingekataa. Kataa kabisa. Kataa, kataa kabisa. Oh yes.
Amen.
Alipata signal, akajua na nitakapokula chakula hiki kinaweza nisababisha nisahau Mungu ninayemwabudu.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kuna vitu ambavyo unapewa, kuna zawadi ambavyo umepokea, si kwamba ni zawadi za kuleta raha, ni zawadi za kufuruga familia yako, ni zawadi za kufuruga maisha.
Amen.
Wewe unapokea sijaona hii nimeandaliwa nyama, kuku.
Oh yes. Mayai na smoky.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpaka upate signal ya Mungu kama unataka kuendelea katika maisha haya.
Oh yes.
Nebukadneza kwa kuandaa chakula hiki hakuwa anawaandalia tu kwa sababu anawapenda, labda saa zingine alikuwa amekichanganya, maana alienda kwa Mungu wake. Biblia imesema hivyo, si mimi.
Amen.
Eh.
Basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa moyo.
Psalms 141. Sikia.
Yasema,
Nasemaje?
Usiuelekeze moyo wangu
Usiuelekeze moyo wangu kunako jambo mbaya,
kunako jambo baya, nisiyazoelee matendo yasiyofaa
usiyazoelee matendo yasiyofaa
pamoja na watu watendao maovu,
pamoja na watu watendao maovu, wala nisile vyakula vyao vya anasa.
wala nisile vyakula vyao vya anasa, vya anasa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Daudi akamwomba Mungu akamwambia, usiuelekeze moyo wangu kuliko na mabaya, wala kuniruhusu nile chakula cha watu wabaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini wewe uko rahisi sana kwa sababu ya ukawaida wako ambao umejiweka. Mungu hakukuweka ukuwe tu a ordinary person, you are a special person. Na wakati ambapo unaitwa kuja katika ushiriki nami katika dina, wewe unasema hey, hii ni siku nzuri, hii ni siku njema.
Amen. Oh yes.
Wewe wajipeleka, wewe unaenda unakula vyakula hata vya kupanga njama za kuharibu watu wa Mungu. Bwana asiuelekeze moyo wako katika mabaya.
Oh yes.
Geukia mwenzako mwambie, Bwana asiuelekeze moyo wako katika mabaya, wala asikuruhusu kula chakula cha waovu.
Bwana asiuelekeze moyo wako katika mabaya, wala asikuruhusu kula chakula cha ovu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
9.
9 yasema, basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa
Na Danieli Mungu